Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoambizana na kama alivyotuelekeza Allah, na tulizungumza kuanzia hutuba yetu ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukaja kumi la pili, na sasa tumeingia kumi la tatu, ambalo hili ndio kumi la mwisho kabisa. Kwa hivyo wale ambao watakosa fadhila ndani ya makumi haya matatu yote, basi wamepata hasara. Na wale ambao wamejitahidi katika makumi haya matatu yote mpaka kumalizika wakawa wamo katika takwa Allah, basi hawa watakuwa wamenufaika. Katika kumi letu hilo tukasema, la kwanza tukasema ni rehma, la pili tukasema kumi hili ni maghfira. Na tukasema rehma manake moja katika mambo ya rehma manake ni huruma, Na tukauzungumza kwamba watu ambao wanastahili kuwa mbele katika huruma ya kuwahurumia watu mbalimbali, sio kuwahurumia Waislamu tu, lakini kuwahurumia watu mbalimbali. Huruma inatakiwa iwe kubwa kiasi ambayo kila kiumbe kinachostahili kupata hiyo huruma basi kipate huruma. Kwa hivyo tunaposema huruma, yaani ni ile rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema mwenyewe, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza akisema hakumtimiliza mtume isipokuwa iwe rehema kwa viumbe wote, wala sio lilmuslimina au kwa viumbe wote rehema. Kwa hivyo anatakiwa Muislamu mwenye kufunga, mwenye Uislamu uliotimia, basi watu wote, viumbe vyote vipate rehema kutokana kwake. Kama ilivyokuwa mtume wetu ni rehema kwa viumbe wote, basi tukasema vile vile na Muislamu anatakiwa yaani yeye awe na huruma, vinufaike viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote, visipate hasara viumbe vya Mwenyezi Mungu. Ndio maana wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukutimiliza isipokuwa uwe rehema kwa watu wote, kwa viumbe wote. Sasa tukasema rehema, wako watu wa msingi. Watu wote wanatakiwa wawe na rehema, watu wote wanatakiwa wahurumiane, lakini kuna watu ambao hawa Mwenyezi Mungu anawatizama zaidi katika rehema zao. Katika watu wanaotizama kama walivyotizama mitume, basi wengine wanaotizama hasa hasa kwa nguvu zote, hawa wanafanya nini? Kweli wana huruma na umma? Kweli wana huruma na watu? Kweli wana huruma na viumbe wengine? Wana huruma? Watu wanaotizama katika nafasi ya kwanza ni mashekhe. Kwa sababu alulama warathatul anbiyai, wanavyuoni ndio warithi wa mitume. Kwa hivyo baada ya kutizama mtume, nafasi ya pili wanatizama wanavyuoni. Je, wanavyuoni wana huruma au wamo wanapwaga tu, wanatizama maisha yao, wanatizama msakabala wa dunia yao? Kwa hivyo wanaotizama kwa nguvu zote wanaofuata baada ya mitume alulamau. Kwa nini? Warasatul anbiyai. Kwa hivyo wanavyuoni wanatizama, wawe na huruma, wasiwapoteze watu. Huruma ya kwanza ni kuwapa usahihi wa dini. Huruma ya kwanza wanatakiwa wamweleze, wamjue watu Mungu. Wanavyuoni ni dhamana yao, wawe na huruma wanapoona watu hawamjui Mungu, wanapoona watu hawamjui mtume, wanapoona watu hawatambui heshima ya watu wa nyumba ya mtume, ahlu baiti hawaoni, basi wanavyuoni wanatakiwa wawe na huruma, wawajulishe Mungu ni nani na Allah anataka nini. Wawe na huruma pia, wawajulishe utukufu wa Mtume wawe na huruma pia, wawajulishe hawa watu wa nyumba ya Mtume, huruma ifikie hivyo, wawe na huruma, wawajulishe watu kuhurumiana wenyewe kwa wenyewe, sio wao washakuwa wanavyoni waone sasa hawa watu tukiwafahamisha hivi sisi kuna mambo fulani fulani tutakosa. Kwa hivyo wasiwasomeshe watu, wasiwafahamishe watu, wakawafahamisha wanaoyataka wao, sio yale ya Mungu. Hiyo itakuwa si huruma. Kwa hivyo wanavyuoni wanatizama sana juu ya neno huruma, huruma. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Wanavyuoni wawajulishe Mwenyezi Mungu kwa usahihi. Wanavyuoni huruma yao hiyo sasa, wajulishe wanavyuoni wawajulishe kwa dhati kabisa kabisa utukufu wa Mungu, ndio huruma. Watu wakishamjua Mwenyezi Mungu kwa ukubwa wake na uwezo wake na mamlaka yake alionayo kupitia wanavyuoni, wanavyuoni hapa watahesabika wamewahurumia watu. Lakini pia wawafundishe watu wamjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, huruma yao iwapelekee na wanapokuwa wanaona kwamba watu hawamjui Mtume, leo watu hawajifaharishi na Mtume, wanajifaharisha na Salih Kadimu, Salih Jadidi, Salih nini, wanajifaharisha huko. Hawa wanaonesha hivyo, maanake hawajamjua Mtume. Hauwezi wewe ukaacha kujifaharisha kwa Mtume eti ukenda ukajifaharisha kwa tawi jingine. Maana yake wanachuoni hapo wamepoteza, hawakufanya huruma. Wanatakiwa wawafahamishe watu wote mpaka wamjue Mtume. Wanatakiwa wanavyoona huruma yao iwapelekee kuwajua watu wa nyumba ya Mtume, wawalilie watu wa nyumba ya Mtume, wawajue watu wa nyumba ya Mtume, wawakimbilie watu wa nyumba ya Mtume. Kwa hivyo wanavyoni ndio wa kwanza wanaotizama, kama hawakuyafanya haya, wanavyoni kama hawakuyafanya haya, basi hawataonekana abadan aslan kwamba wao eti walikuwa na huruma na watu wao, kwa sababu ikiwa hawakuyafanya hayo, matokeo yake wao sasa watawaonesha watu njia nyingine wanaoitaka wao kwa maslahi yao. Kwa hivyo huruma ya kwanza wanaotazama tunasema wanavioni. Halafu huruma ya pili wanaotazama baada ya mashehe wanaotizama sasa wengine madaktari, wauguzi wanatakiwa wawe na huruma, tena wawe na huruma sana. Kama wauguzi watakuwa makatili, wauguzi watakuwa makatili, halafu wanaviona watakuwa makatili. Nafasi ya pili wauguzi nao watakuwa makatili, hawana huruma na watu. Ishawahi kutokea hapa katika nchi yetu hii ya Tanzania, wauguzi walikataa kata kata kuwatibu watu, sijui ndani ya mwezi mmoja, ndani ya mwezi miwili wamekataa, na wamekataa kuwatibu watu kama sikosei, kwa sababu ya thamani ya kidunia. Wanaona wanachopewa kidogo, kazi wanaofanya nyingi. Kwa hivyo sasa wakasema hatuwatibu watu. Hospitali zilikuwa zinatoka maiti ya kusikitisha, na akitokea daktari mmoja, ilikuwa kwa wakati ule, akitokea daktari mmoja akionyesha huruma, basi huyo atauawa tu, atauawa tu. Kwa hivyo hapa ikaonyesha madaktari hawana huruma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina, hatukukupeleka mtume iwe wewe uwe rehema kwa watu. Maskini wengi wakafa, mahospitali yakanuka vibaya, kila siku maiti zaidi ya 50 60 zinatoka ndani ya madaktari. Kwa sababu gani? Madaktari waliondosha huruma kwa watu. Lakini sasa wajue Allah anasema na wao vile vile wameshika nafasi ya kuwa na huruma, yaani wawe na huruma, wala wasiangalie pesa, wasiangalie pesa. Wakiangalia pesa, mtu yoyote atakaye akaipa nafasi ya kwanza fedha, basi jua mtu huyo hawezi kuwa na huruma, hawezi kuwa na ubinadamu, hawezi kuwa na unyenyekevu, hawezi kuwa mtu yoyote. Kwa hivyo wanaotizama nafasi ya pili hapa tunasema kwamba ni madaktari. Madaktari wanatizama nafasi ya pili. Lazima madaktari wawe na huruma, wawe na huruma na watu. Leo tukasema anaweza kuwa mgonjwa, kakaa hospitalini, kaletwa tangu asubuhi, fahamu hana, lakini kwa sababu huyu mgonjwa ni maskini, ni maskini, ni maskini, hana kitu, basi hawezi kupata dawa, wala madaktari hawamshughulikii. Kwa sababu gani? Hawana huruma. Kwa hivyo inapofika ndani ya nchi au sehemu ya jamii, madaktari wakafikia hivi wa kwamba wao sasa wanaangalia zaidi pesa, wamewaumiza watu, wameuondoa utu katika jamii. Kwa hivyo wajue madaktari, wauguzi, Wauguzi, akina mama hawa wanaotizama wazazi nao vile vile wawe na huruma, wawe na huruma. Anaweza kuja mtu hana kitu, hana mbele, hana nyuma, lakini sasa anataka kujifungua. Kwa hivyo muuguzi awe na huruma. Ndiyo hii dunia itapokuwa nini, itakapokwenda vizuri na watu wakafurahika, mpaka wanyonge wakafurahika katika dunia yao. Lakini ikiwa wanavyuoni hawana huruma, ikiwa wauguzi hawana huruma, na hawa ndio wanaongoza, wanaotakiwa wa kwanza kuwa na huruma kuliko binadamu wengine. Na ikiwa vile vile mahakimu nao tukasema lazima mahakimu wawe na huruma. Huruma ya mahakimu ni kuhukumu kwa haki, sio kutizama mtu uwezo wake, pesa zake alizonazo, utajiri wake. Hapana. Huruma ya hakimu ni kutizama nani anastahili haki. Kama huyu anastahili haki, apewe haki. Kwa hivyo watakapofanya hivyo mahakimu, basi hii dunia itatengenea, kwa sababu wanyonge nao watapewa haki zao, hawatodhulumiwa. Na wanyonge nao itakuwa wale watu wenye haja ya kudhulumu dhulumu watakuwa sasa hawawezi kudhulumu tena, kwa sababu watajua kwamba hapana, mahakimu wamo katika hali nzuri, hapa nikipelekwa mimi huku nitafahamika ubaya wangu. Kwa hivyo wanaotizamwa pia na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma tunayoisema, basi na mahakimu wanatizama vile vile. Wengine wanaotizama na Allah kwa ajili ya huruma, viongozi wa nchi mbalimbali, katibu kata, katibu tarafa, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, rais na wengine, hawa pia wanatizama. Isiwe leo katika jamii anayewahurumia watu mtu mmoja tu, anayewasemea watu mtu mmoja tu, lakini huku chini kuna tabaka nyingi za watu. Kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa, kuna katibu kata, kuna nani. Sasa hawa wote hawahurumii watu, hawana huruma na watu. Wao wanatafuta pesa, wamekaa katika ile mamlaka yao, wamekaa wanatafuta uchumi, bali hawana huruma na watu. Hapo jamii haitokuwa nzuri. Na nikatoa mfano katika huku tulikopita, maskini walikuwa ndani ya shida sana, wamenyang'anywa majumba, wamenyang'anywa viwanja, wamenyang'anywa mambo mbalimbali. Lakini tizama basi Mwenyezi Mungu alivyojalia, akawa akipita mtu mmoja tu, akipita mtu mmoja katika ile sehemu watu waliodhulumiwa, wasi wa nini, wale maskini wote wanafurahi kama wametembelewa na nabii wao, kama wametembelewa na rais wao. Kumbe hapana, huyu si rais. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa ana huruma na watu, alikuwa anahakikisha kwamba watu wanapata haki zao. Sasa je, ikiwa na hawa wa chini wote watakuwa hivyo, watakuwa unasemaje? Nchi itakuwa nzuri, jamii itakuwa nzuri, itafurahi, wanyonge watafurahi, watapenda kila kitu na watatulia, kwa sababu hawadhulumiki. Kwa hivyo tukasema na viongozi nao wana haki vile vile ya kuangalia haki ya kufanya huruma, kuwa na huruma katika jamii. Vikundi hivi vinne nilivyovitaja, sio hivi tu, na vingine vipo, lakini hawa tumewazungumza kufuatana na umuhimu wao aliowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wakitengenea wakawa wana huruma ya watu, basi hapana shaka yote dunia itatulia, nchi itatulia, kila kitu itatulia, na wale wanyonge waliokuwa hawana miguu, waliokuwa hawana mikono, waliokuwa maskini za Mungu, wanaodhulumika, wasioangaliwa, basi na wao watajiona kwamba hii dunia yao imekuwa nzuri. Kwa hivyo watamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa si hivyo, hizi jamii hazifati hivyo, hawataki kufuata mfumo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, matokeo yake itakuwa hasara tu. Kwa hivyo kila mmoja angalie, je, kwa nafasi yako umefanya huruma? Daktari umefanya huruma? Mwanachuoni umefanya huruma? Au unapaga tu, unazidi kutia uongo, halafu unautia tashdidi mpaka hawa wanaokutizama wewe wanafadhaika, wanakaa upande sio, na wewe unafanya hayo kwa ajili ya maslahi yako. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Ud'u rabbakum